Video hii hapa ya Rayvanny imewaacha baadhi ya mashabiki zake, lakini wapenzi wengi wa muziki midomo wazi kutokana na kile ambacho amekiposti siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram. Karibu, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hizi ni stories za kiburudani ambazo mimi nakupitishia ndani ya Mpenja TV. Kama ni mara yako ya kwanza nifuatilia, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na alama ya kengele ili kupata notification zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Nafikiri utakuwa unashangaa au unajiuliza mara kadhaa, ushawahi kushuhudia Rayvanny akiwa anavuta sigara au ushawahi kumuona Rayvanny akiwa anavuta sigara? Itakuwa labda ni mara yako ya kwanza, haujawahi pia kusikia kuhusiana na hilo. Sasa hii hapa video ameiposti Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha ikiwa yuko studio, na kwa mazingira au mandhari ya eneo tukio inaonyesha kwamba sio maeneo ya Tanzania, kwa maana kwamba studio ilivyo setup namna ambavyo ilivyo, lakini pia kuna sehemu ambayo amekaa pale kujulikana kama kuna bendera ya Marekani. If it means kwamba inawezekana yupo Marekani na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii hapa video anauliza, ameuliza kupitia caption ambayo ameiandika, anasema ya kwamba who can jump in this banger, akiwa na maana kwamba nani ambaye anaweza akamshirikisha au akaweza akaruka na hili dude, kwa maana kwamba akaweza akaruka na hii ngoma, afu akaweka pale hashtag global way, yani kwa maana kwamba kimataifa zaidi, ndicho ambacho anakimaanisha. Sasa hapa anaonekana Rayvanny akiwa anavuta sigara afu anatoa moshi, anaupuliza moshi kwa mara ya kwanza. Watu wengi wameenda kuhoji kwa kile ambacho kimeonekana kwenye video ya Rayvanny, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara moja amekuwa akikaa na kuto kuonyesha vitu kama hivi. Mara kadhaa ameonekana kuto kutumia vitu kama hivi, hivyo watu wameenda kupata mshangao, wengine wamehoji kwa kile ambacho Rayvanny ameonekana nacho, kama anavuta sigara na yeye ni mara yake ya kwanza anaendelea kuvuta sigara au imekuwaje? Utaona hapa kuna comment wasanii wakubwa pia alienda kucomment, lakini Rayvanny, Diamond Platnumz alienda kucomment hapo kwa kumwambia kwamba nakubali Selevany. Unafahamu kwamba Sele ni ngoma mpya ya Mbosso ambayo ni ngoma fulani, jamaa fulani kama mieusho hivi, anazingua sana, anafanya vitu ambavyo wenzake wanakuwa hawavikubali. Hivyo Diamond ameandika nakubali Selevany, Rayvanny akaenda akajibu kwa emoji za kucheka hapo. Lakini pia unamwona hapa Simba wa Morogoro amesema sema kaka wewe na fegi hamwendi. Unaona sasa hapa amemwambia kwamba yeye na sigara hawaendi, kutokana na kile ambacho amekionyesha kwenye video. Huyu anaitwa Amiri Jeshi ameweka emoji za moto. Huyu mwingine amesema hii kitu haiko sawa, chui kula bange waziwazi wadau au ni sawa? Amemuuliza hivyo. Yeye ameashiria kama ni bange kwa upande wake, lakini Rayvanny hajasema chochote kama ni bange au ni kitu kama hicho. That the way it is at them work run. Umeona sasa hapa anamwambia hivi inavyotakiwa iwe, tuondoke tukimbie kweli kweli, tutoe madude makubwa. Huyu anamwambia bosi unamoka. Amemuuliza hivyo, bosi unamoka. Huyu mwingine amesema akaanza kuvuta na yeye. Mwingine amesema global way. Lakini comment nyingi ambazo mashabiki zake wamekuwa wakihoji hapa ni kwamba imekuwaje Rayvanny naye ameingia kwenye kuvuta sigara na vitu kama hivyo. Huyu amesema kule kule kwa Harmonize. Kweli usitukane mamba kabla hujavuka bahari. Umeona yeye amekiandika hivyo, akiwa maana kwamba anamwambia Rayvanny asitukane mamba kabla hajavuka bahari. Kule kule kwa Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize anavuta sigara na mara kadhaa amekuwa akishare ngoma zake lazima aanze kukohoa. Hivyo wengi wameshukulia kwamba namna fulani hivi Harmonize anavuta sigara. Sasa naye Harmonize na Rayvanny naye ameonekana kutumia hivyo vitu kwa mara ya kwanza kupitia video yake ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe una maoni gani kwa hichi ambacho umekiona kwa Rayvanny kama shabiki wa muziki, kama shabiki wa Rayvanny? Niambie kwenye comment hapo chini. Lakini pia unaonaje kutokana na hichi ambacho amekishare Rayvanny? Unavutiwa na namna Rayvanny ambavyo amekuwa akivuta sigara kwa mara ya kwanza, na vile vile comment ambazo mashabiki wamezishare kwako umezichukuliaje? Andika kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na shavu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia na kuleta katika nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa Msimbazi, Uhuru na Msimbazi Kariakoo. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia huduma bora ambayo haihitaji longolongo. Lakini vipi kama ukiwa na safari yako ya Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani mkali ambao ni wa gharama nafuu lakini kwa ubora ulio juu sana? Tafuta ya Chimwene. Ah bwana, ni wasafirishaji wa abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar kwa gharama nafuu. Wameleta mabasi mapya kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao zipo Mbezi, lakini pia zipo Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Sit Movie.
Unahitaji movie kali kwa sasa na unajiuliza wapi ambapo unaweza kupata movie kali za online, yani kwa njia online unapata kokote pale. City Movie, wauzaji na wasambazaji wa movie aina zote au filamu aina zote. Huduma zao zinakufikia popote pale ambapo ulipo kwa njia online ndani na nje ya Tanzania. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi, mtaa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Fika hapo, watafute hawa kwa ajili ya kujipatia huduma bora iliyo nzuri kwa gharama nafuu sana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.